Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar min kulli kaidil mu'tadi. Allahu akbar. Allahu akbar min kulli muhtakirin jabbar. Allahu akbar. Allahu akbar min kulli taghiyatin mutajabbir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yaliqu bijamalihi wa 'azamatihi ma damat as-samawati wal ard. Wa usalli wa usallimu ala habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwata al-a'izza, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa at-taqwa wa'lamu annakum bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala mawqufun wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ahibbai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, فموضوعنا اليوم يتمحور لنتعلم السمع والطاعة من حادثة إبراهيم لابنه إسماعيل، لأنها قصة واقعية. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu na adhimu, swala la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhu na anwani ya hutuba yetu ya leo katika ibada hii kubwa ya kukamilisha haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo ni matukufu aliyoyapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wal fajri, na hapa kwa alfajiri inapochomoza, walayali na ashri, na nayapia masiku 10, masiku 10 ambayo leo ndiyo tunayahitimisha. Lakini Mwenyezi Mungu akaapia kwa kusema washafi, na pia hesabu ya shufa inayogawanyika. Hesabu ya shufa aliyo iapia Mwenyezi Mungu ni leo kukamilika siku ya 10, kwa sababu hesabu ya 10 inagawanyika. Walwatri, na Mwenyezi Mungu akaiapia hesabu ya witiri isiyogawanyika, kwa maana ni siku ya 9, bimaana siku ya kufunga tarehe 9. Watu wengi jana tumedumu na saumu tabaruka lillahi subhanahu wa ta'ala, lakini siku ya jana ndio siku ilikuwa kisimamo cha Arafa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia. Ndugu zangu Waislamu, hivyo anwani na maudhui yetu ya leo ya Idul Adha, idi ya kuchinja, idi ambayo kila mmoja wetu katika sisi tutakapomaliza ibada hii tunatakiwa tuelekee kwenda kufanya ibada nyingine, na si ibada nyingine bali ni ibada ya kuchinja mnyama mwenye miguu minne, otherwise mbuzi, kondoo, ng'ombe, na ukiwa na uwezo hata ngamia. Tukio la kuchinja hili ni tukio la historia, ni tukio la tangu na tangu toka kipindi cha Nabii Ibrahim mpaka kuja kwa mtume wetu Nabii Muhammadin Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madha nataallam min hadithati Ibrahim libnihi Ismail, tunajifunza nini kutokana na tukio hili la Mtume Nabii Ibrahim kumfanyia kijana wake mwanake Nabii Ismail? Linataallami samaa wa taa min hadithati Ibrahima libnihi Ismail. Ni wajibu wetu ndugu zangu tuelewe na tufahamu tunachojifunza kutokana na tukio hili na sikukuu hii ya Idi ya kuchinja, Idi ambayo ina kisa cha historia ya Nabii Ibrahim kuoteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba anamchinja mwanake Nabii Ismail. Tunajifunza usikivu na utiifu. Tukio hili litufunze na kuifunza jamii na kuifunza familia usikivu na utii kwa wazazi, usikivu na utii kwa viongozi, usikivu na utii baina yetu sisi kama jamii na kama raia. Liannaha qissatun waqiia, kwa sababu hii historia ni historia, si ya hadithi ya paukwa pakawa, ni hadithi sahihi kabisa, ni historia sahihi kabisa, ambapo tukio lilitendeka kutokea kwa Nabii Ibrahim alipo idh qala taala, pindi aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Ibrahimu alipomwambia mwanawe, alimwambia ya bunayya, ewe kijana wangu mpendwa. Hakumwambia yabni au ya waladi, kamwambia ya bunayya. Tamko hili linajulisha mapenzi ya mzazi kwa kijana wake. Amemwambia inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeona katika njozi kwamba mimi ninakuchinja wewe mwanangu Ismail, lakini pamoja na kuona katika njozi kijana wangu nakupa hiari, fandhur madha tara, embu tazama kijana wangu, unaonaje ndoto hii, njozi hii, utakubaliana nayo? Una hiari na mimi ninakupa uhuru. Angalia maisha haya na tukio hili la Nabii Ibrahim kwa kijana mtoto wake Nabii Ismail. Alimjibu nini Nabii Ismail kumjibu baba yake? Can you just imagine, wewe hapo kama wewe umwambie kijana wako wa leo, Mwenyezi Mungu kakuotesha umfanyie kitu ambacho pengine kwake ni madhara, kijana wako atakujibu nini? Lakini Nabii Ismail, angalia maneno aliyomjibu baba yake Nabii Ibrahim. Kamwambia maneno yafuatayo: ya abat, ewe baba yangu mpendwa. Hakumwambia ya abi au ya walidi. Baba katumia lugha ya mapenzi makubwa kwa kijana wake na lugha ya kujali. Nabii Ismaili na yeye kaitikia kwa lugha ya mapenzi makubwa kwa baba yake na lugha ya kujali, ya abati, ewe baba yangu mpendwa, ifal ma tu'mar, fanya tu, usijali ile amri au kile alichokuonyesha na alichokuamrisha Mwenyezi Mungu kwamba umeonyeshwa na Mungu kwamba unanichinja, sina khiari mimi. Ifal ma tu'mar, fanya kile ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, na mimi nakuhakikishia baba yangu kwa hilo utanikuta ni mwenye kusubiri, utanikuta ni mwenye kusubiri, sina tatizo, muda wa kwamba aliyekuotesha ni Allah na muda wa kwamba wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu na muda wa kwamba wewe ni baba yangu, huwezi ukanifanyia madhara au ukatili mimi mwanako kijana wako niliyotokana na mgongo wako.
Ndugu zangu Waislamu, fahakadha yambaghi likulli minna an yatahalla bisam'i wattaa. Hivyo ndivyo yatakikana kila mmoja miongoni mwetu, maisha tunayoishi katika ulimwengu huu, tuishi maisha ya kuheshimiana, maisha ya kusikilizana, maisha ya kuheshimiana. Tunapoishi maisha haya, ni vyema na ni rahisi sana tukaendelea kudumisha amani katika jamii zetu, katika familia zetu, katika taifa letu. Amani na umwagaji wa damu unakuja pale taifa linapokosa utii na usikivu kwa viongozi. Inakuja pale ambapo familia inapokosa usikivu na utii kwa wazazi, lakini usikivu na utii kwenye jamii, hapo mambo huenda mrama. Ndugu zangu Waislamu, usikivu na utii ni maamrisho ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Allah Tabaraka wa Ta'ala aliposema kutuambia sisi kama waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Kama hukumwamini Mungu, hii khitabu wewe haikuhusu, huku kusemeshwa wewe hakukuhusu. Atiu llaha, kwanza kabisa, wa kwanza anapasa kuheshimiwa, kusikizwa na kutiiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atiu rasul, na mumtii Nabii Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini twaa ya tatu, wa ulil amri minkum, na wale watawala wenu, viongozi wenu katika sekta mbalimbali, viongozi wenu katika familia zenu mnazoishi, viongozi wenu katika jamii, viongozi wenu katika serikali, viongozi wenu katika vyama vyenu vya siasa, viongozi wenu katika dini zenu. Alaikum bisam'i wa taa. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema jilazimisheni kuwa wasikivu, ndugu zangu, ni ili taifa liweze kufanikiwa, kuleta maendeleo, kuleta mabadiliko, kutopatikanika uvunjifu wa amani na mvurugano. Alaikum bisam'i wa taa, jilazimisheni kuwa wasikivu na watiifu. Wa in taamara alaikum abadun habashiyun kaanna ra'sahu zabib, ijapo atakaye kuongozeni otherwise kwenye familia au kwenye vyama vyenu au kwenye dini yenu au kwenye serikali yenu, atakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi. Si lazima atakayeongezeni awe mzungu tu au Mwarabu, hata akiwa mtumwa, tena mtumwa mwenyewe wa Kihabeshi. Alaikum bisami wa taa. Tena mtumwa huyu kaanna raasahu zabib, pengine ana mapungufu ya aina yoyote, anawezekana akawa hataki wete, lakini dini na mamlaka na kauli ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama inatutaka tuwe wasikivu, tumsikilize anasema nini, na watiifu tutii kile tunachotakiwa kukifanya. Idhan ikhwata al-aizza, la yanbaghi limuslimin an yakuna mutakabbiran taghiyatan mutajabbira wala alkhiyarata min amri llahi wa rasulihi wal mu'minin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hakuna budi kwa Muislamu yeyote, muumini yeyote aliyesemeshwa na Allah tabaraka wa taala, haitakikani akawa ni mtu jeuri, akawa mtu kiburi, akawa mtu mwenye kuchupa mipaka, hana nidhamu, haheshimu viongozi wake, haheshimu wazazi wake, haheshimu viongozi wa vyama vyake, haheshimu viongozi wa serikali, haheshimu viongozi wa sekta yoyote. Hili litapelekea kudumaa katika kila sekta, kudumaa kiuchumi, kudumaa kisiasa, kidumaa, kudumaa, kudumaa. Lakini hilo litapelekea mtafaruku na machafuko, kutokuwa na nidhamu, usikivu na utiifu. Nidhamu, usikivu Utiifu kwa familia, viongozi wa dini, viongozi wa vyama, viongozi wa serikali ni silaha isiyoduga, ni silaha isiyokwisha makali. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kwa kumalizia khutba yangu, ma kana limuminin, haiwezekani kabisa kabisa kwa muumini wa kiume, wala mu'minatin, wala muislamu mu'min wa kike, idha qadha Allahu wa rasulahu amra, pindi anapohukumu, anapopitisha maamuzi Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo lolote, Mungu akasema muwe hivi, muwe watiifu, muwe wasikivu, muwaheshimu viongozi, muwaheshimu wazazi, muwaheshimu, muwaheshimu, muwaheshimu. Kisha wewe muumini wa kiume na muumini wa kike ukawa wewe una khiari, yani naweza nikawaheshimu, nikawatii, nikawasikia na naweza pia nisifanye vile vile. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man yasi llaha, yeyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu wa rasula na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kutokuwa mtiifu na msikivu kwa viongozi wa familia yake, vyama vyake, dini yake, serikali yake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo atakuwa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba mtu huyo atakuwa amepotea, tena kupotea kwa waziwazi. Hivyo Mwenyezi, ndugu zangu Waislamu, mamlaka yoyote tunayoundiwa na chombo chetu cha dini, mamlaka yoyote tunayoundiwa na familia zetu, mamlaka yoyote tunayoundiwa na serikali yetu ili kutatua kero na changamoto, lazima tuseme sami'na wa ata'na, kwa sababu ni mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wameamuru tusizibeze mamlaka ambayo zipo katika faida zetu. Pengine serikali imeunda chombo, imeunda tume kwenda kutatua au kusikiliza kero na changamoto, wewe ukaibeza, wewe utakuwa umepotea kupotea kwa waziwazi. Familia ina mgogoro, mzazi akaunda kamati ya kutatua mgogoro, wewe ukaibeza, ukawa una hiari kutoiheshimu. Lakini pia vile vile chombo chako cha kidini, pengine Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania au shekhe wa mkoa au wa wilaya au wa kata au imamu wa msikiti akasema anaunda kamati, kama vile leo tunakwenda katika uchaguzi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wewe ukabeza, ujue Mwenyezi Mungu anasema mtu mwenye kubeza faqad dhalla dhalalan mubina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jamia astaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma anil khulafai ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Wa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala al muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha alazim adhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kullu amin wa antum bikhair wa kullu sanatin wa antum tayyibun. Eidukum mubaraka. Ha, endelea.
Allahumma salli ala.